Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuja kuomba kura. Ninyi ni mashahidi, kama alivyosema mwenezi wa wilaya, niliweka nia tarehe 28 mwezi wa 6 nikachukua fomu. Lakini kikao cha kamati kuu kikaniteua mimi na wana CCM wenzangu tuje mbele yenu kuja kuomba kura. Na tarehe 31 ya mwezi wa 7 tulikuja hapa kata ya Buyuni kuja kuomba kura. Kata ya Buyuni na kata nyingine za jimbo la Ukonga zilipiga kura tarehe 4 ya mwezi Agosti kutoa maoni kama wana CCM. Nini maoni ya wana CCM wa jimbo la Ukonga kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Ukonga? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kiongozi ambaye nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Mimi sijapitia Chama cha Mapinduzi. Mchakato wa uchaguzi ndani ya chama una utaratibu wake, na kura za maoni ni moja tu kati ya kigezo cha uteuzi wa nafasi ya ubunge na udiwani. Kwa nilikuja hapa tarehe 31 ya mwezi wa 7 kuja kuomba wana CCM wenzangu, kwa kuwa nimekuwa mbunge wa CCM kwa miaka 5, wanipime kwa yale niliyoyafanya na ikiwaridhia watoe maoni yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo nitalizungumza hapa, kuna watu hawatoamini. Sisi tulielekezwa pale wilayani kwamba mchakato huu wa kura za maoni wa tarehe 4 unao utaratibu wake, na moja kati ya utaratibu kwa mgombea ambaye ni mpiga kura kwenye moja kati ya kata hizi 7, anapaswa kwenda kwenye kata yake kupiga kura na kurudi nyumbani kwake. Kwa tumekuja na tutafanya kazi hii kwa wiki nzima kujipanga sisi kama wana CCM, ili tukimaliza tukizindua kampeni tarehe 7, sasa tutoke nje, tutoke huku kwenye 700, tutoke huku kwenye 12,000, twende kule kwenye 35,000. CCM oye! CCM oye! Na kama alivyosema mwenezi, tukijipanga vizuri tutaenda vizuri, na tuna uhakika kwa namba na kwa utaratibu kwamba tarehe 29 ya mwezi Oktoba watu 35,000 wataenda kupiga kura kwenye kata ya Buyuni. Tukijipanga vizuri, tuna uwezo kabisa wa kuhakikisha watu 35,000 wanaenda kupiga kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 29 Oktoba. Tukijipanga vizuri, tuna uhakika kabisa watu 35,000 tarehe 29 Oktoba wataenda kunichagua Jerry William Silaa kuwa mbunge wa jimbo la Ukonga kwa miaka 5 ijayo. Lakini kwa kudra Mwenyezi Mungu, tunaye mgombea wetu udiwani ambaye nyinyi wana CCM mlisema maoni yenu huyu anafaa. Halmashauri kuu ya mkoa ikasema aje agombee, lakini wananchi wa kata ya Buyuni, vyama vya siasa vikasema hapana, kwa Jesca sisi wengine tunatupa taulo ulingoni, sisi wengine tunaweka mpira kwa pani, Jesca atasimama peke yake. Kwa ndugu zangu, mimi nimekuja kuomba kura, na katika kuomba kura amesema hapa mwenezi, nilikuwa na jimbo lenye kata 13, sasa nina jimbo lenye kata 7. Mtu mwingine anaweza akadhani kama vile kata 13 na kata 7 kama ni kitu kidogo kupungua. Kwa hiyo mzigo ule wa kata 13, mimi niwaambie ukweli, ulikuwa haubebeki.
Yaani asitokee mtu akasema sasa kama kata 13 si ndio angejigawagawa hivyo hivyo tu atuhudumie. Ilikuwa nanga inapaa. Kwa hii kugawanywa kuwa majimbo mawili, sasa tuna kila sababu ya kuhakikisha Ukonga inapata maendeleo ya haraka. Sasa kata 13 yote yamefanyika alosema mwenyeviti wa mitaa. Je, zikibaki 7? Tuna kila sababu ya kuleta maendeleo kwa kasi kwenye jimbo la Ukonga. Kwa twende tukawaambia wananchi, yale ya maji yatafanyika, ya miundombinu yatafanyika, uboreshaji wa shule za msingi na sekondari zitafanyika, shule za sekondari yatafanyika, umeme pale ambapo hapajafika yatafanyika, urasimishaji na kwenye tutaongeza nguvu watu waweze kupata hati zao. Tutahakikisha tunasogeza karibu zaidi huduma kwa wananchi. Nyinyi mnafahamu, na ameongea hapa mwenyekiti wa mtaa wa Mgeule, na niliongea hapa na kila nikija naongea kwa mafumbo mafumbo, sababu ilikuwa bado muda hujafika. Niliwaeleza hapa, tulichukua sisi daraja kwenye kata nyingine tukalileta Mgeule. Niliwahi kusema, sikuwahi kusema? Na nikawapa hapa mtihani, mtu yeyote akilikuta daraja lile kwenye kabrasha la bajeti yoyote ile ya kata hii ya Buyuni aniletee mimi, namwachia ubunge wa Ukonga. Mpaka leo hakuna aliyeleta. Sababu daraja lile lilikuwa limepangwa kata nyingine, lakini nikalihamisha nikalileta kata ya Buyuni, mtaa wa Mgeule. Sababu ndugu yangu Chege marehemu, Mungu amrehemu, ilikuwa ndio kilio chake kikubwa na wananchi wa kule Mgeule. Na hapa mmesema mvua ikinyesha wa huku wa huku wa kule. Sasa hamkuwahi kuniuliza kwa nini nilitoa kata ile nikaleta kata ya Buyuni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sisi viongozi wa kuchaguliwa, akili za kuambiwa unachanganya. Kule niliwaona hawa, kwanza nilishika hesabu ya 2020 nikaangalia, nikaona hawa kwenye hesabu hawajakaa vizuri, lakini kaangalia wenzangu wa Buyuni mlivyofanya vizuri mwaka 2020, nikasema hili bora liende Buyuni kwa sababu wananchi wa kata ya Buyuni wana shida ya daraja, lakini na wenyewe wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Najua tukifanya hili na mengine, tukija kumwombea Dr. Samia kura mwaka 2025 atapata kura nyingi za kishindo. Kwa hiyo niwaombe sana, mtembee kifua mbele, mseme yaliyofanyika, lakini muahidi yale yatayoenda kufanyika.